Waislamu duniani kote leo wanasherehekea sikukuu ya Eid al-Hajj, sikukuu ambayo inahusisha suna ya Nabii Ibrahim, suna ya kuchinja yenye kuleta upendo na furaha. Hapa ni kwenye msikiti wa Masjid Aswiaai unaopatikana karibu kabisa na stendi kuu ya mabasi ya mkoa wa Mtwara Mkanaledi, unaongozwa na Sheikh Isa bin Yusuf ibn Ahmad ibn Mtioli. Faida Online TV tumefika katika msikiti huo na kukuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Baki nasi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Isa Yusuf Ahmad Mtioli, ni imamu wa Masjidi Aswiaai. Alhamdulillah, leo tumeswali swala ya Eid al-Adha hapa Mtwara mjini. Kubwa ambalo napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu wapenzi watazamaji, tumuogope Allah, tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuache habari ambazo hazimridhishi aliyetuumba. Kumwasi Allah sio ujanja. Kwa nini hautaki kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini hutekelezi ibada? Hivyo Eid hizi ni Eid za Kiislamu, sio Eid za kucheza miziki, sio Eid za kufanya zinaa, sio Eid za kunywa pombe au aina yoyote ya ulevi. Ni Eid inahitaji kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, ni Eid ambayo inahitaji utulivu na amani. Tujitahidi kuwa makini katika hilo, na isitokee mtu yoyote akafanya maasi katika siku ya leo, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia mtu ambaye anafanya maasi siku ya Eid ni kama mtu ambaye anafanya maasi ya siku la Kiyama, siku ambaye kahudhurishwa, siku ya hukumu, alafu yeye sasa anakuwa mtovu wa nidhamu. Na aidadisi nafsi yake, awe mtulivu, tudumu katika kuleta takbira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Haya ndiyo maneno yanatakiwa yakithiri sana ndani ya ayami tashriq, masiku matatu ya tashriq.
Lakini pia Sheikh Mtioli alipokuwa akisoma hutuba amewaomba wazazi kuwalea vyema watoto wao kwa kuwa malezi mabaya yamepelekea kuongezeka kwa vitendo viovu vya kushiriki mapenzi ya jinsia moja.
Watoto wetu wameharibikiwa sana, na wanaowaharibu watoto ni wazazi wao na viongozi ambao wamepewa mamlaka ambao hawajitambui na wala hawana hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani umeaminiwa uongoze umma halafu ukautupa na ikawa huna hofu, hali ni mbaya. Hatuwezi kupata taifa bora, taifa linaloheshimu serikali yake, taifa linalomheshimu na kumtii muumba wake, taifa ambalo linalowaheshimu wazazi wao, ikiwa watoto hawa hawajaleleka katika mazingira mazuri yaliyokuwa bora ya kidini, hawajapata maadili yaliyokuwa bora. Watoto sasa hivi imefikia mahala watoto wengi wamekuwa mahasimu wakubwa wa wazazi wao, mahasimu wakubwa wa serikali yao, mahasimu wakubwa wa mtume wao Muhammad, na kutomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokamana na watoto wale hawakupewa msingi bora na mzazi. Watoto wameingia katika kufanywa vitendo si vizuri, kinyume na maumbile. Akitokea mtu akatoa milioni 3 ya bodaboda, basi yeye anakuwa mkewe. Hatari sana. Sasa watoto hawa ni kitu kibaya kitakachotokea, na kuna matatizo mengine viongozi wa serikali ambaye hamuko tayari kumsaidia yule mama yetu Mheshimiwa Rais, ndio munasababisha matatizo kama haya yawepo kwenye maeneo.
Kwa jina anaitwa Bwana Jeffrey. Naongelea kupitia hili changamoto ambayo nimekuta katika Uislamu na hasa wanetu kupitia swala letu la kidini ambao wanatoka katika kinyume. Ni mtihani mzito kupitia hili. Tunachoomba sisi wazazi tusimame vizuri kupitia wanetu, sababu hawako sahihi, na tuwaweke katika misingi iliyokuwa sahihi ya kidini ili waepukane kwa jambo hili, na serikali waweze kusimama vizuri sana kupitia hili.
Kwa majina anaitwa Majid Salim Chikumba. Alhamdulillah, Tumeweza kufikia katika siku hii ya leo, siku adhimu kabisa, siku ya Eid al-Udhiya. Kuna swala ambalo hutuba imezungumzia, swala la mapenzi ya mapenzi. Sasa kuna kitu ambacho kimesambaa hivi watu kuingiliana kinyume na maumbile, sawa, kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkikataza. Kwa hiyo tuzingatie hutuba ile ambayo imezungumzwa hapo ndani, pia tuwe wenye kushikamana katika siku ya leo, siku ya furaha, siku ya watu kushikamana namna moja ama namna nyingine.
Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili tuendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.